Tunawapasulia, maana kazi yenu kuwafariji watu wa mipira tu, pamoja na mambo tu ya kisiasa mshughulike nayo sana na kuhonga honga humo. Baadhi ya matajiri wanahonga we, tena hawa ndo wanaochangia kuharibu wake za watu, baadhi yao, na wengine walawe mambo ya ndani hamuyawezi, basi tu. Matajiri baadhi yao hawawezi kukoroga halua, hamuwezi. Wake zenu wanastahamili kwa kuwa mna pochi tu. Wana utaona mke wa tajiri kakonda, kanipa duka. Pamoja na hayo wewe, mapenzi kuliko duka wewe. Utayapata wapi mapenzi we? Tajiri akija anasoma gazeti tu. Na wa Liverpool wakali hawa. Sasa mbona we Manchester si mkali? Mnaumia baadhi yenu, wake za matajiri mnasononeka, mtaumia. Na gonjwa hili si kwa matajiri tu, mkaona mkasema gonjwa hili sasa limeingia mpaka kwa wanyonge. Kuna watu kazi yao kupima viwanja, anaranda na tepu, anapima hapa mpaka hapo, kamata huko mke wangu. Mshanifahamu eh? Mshanielewa? Mshanielewa? Wapima tepu, mke wangu zuia huko. Tumepata mita ngapi hapo? Hata hazijatimia uzuri. Sasa hata sijui tufanye nini, ndo hazijatimia hii. Kwani si mita zote tayari zishatimia? Bado hizi. Umekamata wapi? Kwa nimekamata hapa. Matatizo. Ndio unakuta tena kwa maskini. Baadhi ya matajiri hujidunga sindano, maana leo tumekuwa sindano vidonge, kwa kutafuta hiyo heshima nyumbani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awaponyeshe baadhi yao ambao watatumia kwa haki huko majumbani wao. Hatuwezi kuwaombea dua wengine, kumbe bakora ya Mungu. Wengine wamepunguzwa makusudi kwa kuwa mafisadi, wamekatwa jeuri yao, kabakia mwanamme jina tu. Fulani jamaa mwanamme huyo basi. Kuna watu wamebakia ujana dume wao, kikiandikwa choo cha kiume ende kule kwa wanaume tu, lakini ingelikuwa kama hakikuandikwa jina anaingia na wale wanawake, hata hakuna tatizo.